Me tell you, I have been here, I have read things. Since independence, hatujakuwa na serikali ya vitina kama hii. Chuki, vitina tupu kila siku.
So, according to Dr. Fred Okengo Matiang'i, he's just saying, and he's simply saying, there is the worst regime since independence. Ruto is the worst president ever since seen. Nirudie, Daktari Fred Okengo Matiang'i ambaye anawania kiti cha urais kupitia kwa chama cha Jubilee anasema kwamba serikali hii ni ovyo kushinda serikali zote ambazo zimekuwa madarakani tangu nchi ya Kenya ipate uhuru. Please, we had agreed leo tuna subscribe tufika 1,000. Kindly, kama huja subscribe and you're looking for you're viewing this video, unaniona, please subscribe so that we can grow as a family. We'll be analyzing all these things. Sisi hatuna emotions, ni kuambiana ukweli. So Dr. Fred Matiang'i has been serving in the government of Uhuru Kenyatta since waanze waingie madarakani 2013 mpaka 2022 alikuwa pale, na mahali ambapo amefanya kazi kwa kweli, tuseme tu kweli, si kwamba tunamuongezea tokens. Mahali Daktari Fred Matiang'i amefanya kazi inaonekana kushinda wote ambao wamekuwa mawaziri. The only person mwenye ameacha alama kama waziri mahali ambapo alikuwa anafanya kazi ni Daktari Fred Okengo Matiang'i. Let's just tumpe flowers zake. Ndio, kila binadamu na kila mwanadamu ako na downfalls zake, ako na upungufu wake, but to be sincere enough, kwa Daktari Fred Matiang'i mazuri yake ni mengi kushinda mapungufu yake. That is according to me. That is according to, I don't know according to you. Utaniambia pia kwa comment section kama wewe unaonaje. Kulingana na mimi kama Videlis, mimi naonelea ni kwamba hakuna waziri ambaye ameacha alama mahali ambapo amefanya kazi kama waziri Daktari Fred Okengo Matiang'i. Sidhani kama yumo, lakini kama yumo bado utaniambia. Kama kuna waziri ambao unaona pia yeye aliyaifanya kazi ya kuonekana utaniambia. But according to Daktari, he's saying this government is full of blame games. Hii serikali ina blame tu, kazi yake ni kublame blame. Oh, wewe ndio umefanya, sikufanya hii. Oh, wewe ndio umefanya hii, sikufanya hii. Yani hawajui, they don't know what to prioritize. Hawajui kenye kinafaa kupewa nafasi, cha kwanza, cha pili, ndio mtiririko uendelee. So they are all about blame games. Wana blame. Oh, Uhuru Kenyatta ndiye alifanya. Oh, Matiang'i ndiye alifanya. Oh, upinzani ndio umefanya. Oh, matusi. Anasema kwamba there is the worst government ever since, ever seen, ever since independence. Serikali ambayo haina mwelekeo, haijui ifanye nini, isifanye nini, haijui iangazie nini, isiangazie nini. Kulingana na Daktari Fred Okengo Matiang'i, that is what he's saying kwamba there is the worst government ever seen. I don't know according to you. I want to ask you a very simple question. Kama umekuwa kwa serikali ya Jomo Kenyatta, sijui kama ulikuwa mzee Jomo Kenyatta, rais wa kwanza wa Jamhuri ya Kenya. Kama umefanikiwa na Mungu amekubariki kwa kuwa katika serikali ya Moi, Daniel Toroitich Arap Moi. You know, many of you doesn't know the meaning of Arap. Arap means the son of. Arap means the son of, because even Ruto anaitwa William Samoei Kipchirchir Arap Ruto, the son of Ruto. So those who've been in the Moi, I mean Kenyatta regime, Moi regime for 24 years. Those who've been to Kibaki's regime, I know most of you here are Kibaki's. Wengi mko hapa ni watu wa Kibaki, Kibaki's regime, and those of you who have mmekuwa, Mungu amewabariki, mmekuwa kwa serikali ya Uhuru Kenyatta, the son of the first president, and those of you ambao mmeionja kwa uchungu mno, ni uchungu sana, wale ambao mmeionja serikali ya Ruto, mnaiona aje? Which is the best and which is the worst regime? Is Matiang'i okay? Because Matiang'i anasema kwa serikali zote, serikali ya William Samoei Kipchirchir Arap Ruto is the worst government ever. Anasema hata hajui mawaziri wake wanafanya kazi namna gani because ameteua tu marafiki na ametoa wake zake. By the way, remember Riggy G alikuwa amemwaya mtama kwa wengi kwamba Deborah Barasa, I mean waziri Deborah Barasa ni cousin ya Moses Wetangula. You saw the Gazette of the Standard ilikuwa inasema Deborah Barasa, waziri wa forestry, ni cousin ya Wetangula. Nilikuwa namzungumzia huyu waziri wa familia anaitwaje? Huyu waziri wa ulinzi, the defense minister, Soipan. Riggy G alikuwa amesema ni mpwa wake. So according to you, according to the words of the former Super CS Matiang'i, is it true ama anadanganya? Do you feel kwamba hii serikali ya Ruto is the worst of them all? Ama do you feel kwamba hii serikali ndio the worst of them all? Ama kuna maoni tofauti? Please subscribe, pia uniachie comment. Do you feel like Fred Matiang'i is okay ama anadanganya? Kindly niachie comment yako.
Let me tell you, I have been here, I have read things. Since independence, hatujakuwa na serikali ya vitina kama hii. Chuki, vitina tupu kila siku.